Bwana Yesu asifiwe. Shalom shalom. Apostle Elisha naongea kwa jina la Bwana. Haleluya. Kuna ujumbe natamani kushirikisha wakati huu kwa habari ya nyota. Nadhani umesikia mara nyingi sana kuhusiana na neno nyota, lakini na mimi leo nimeona nikushirikishe kwa uchache kwa habari ya nyota. Nyota ni alama inayowekwa kwenye ulimwengu wa roho ambayo imewekwa na Mungu mwenyewe. Ni alama aliyowekewa mtu kwenye ulimwengu wa roho, ambayo hiyo alama inakuwa inamtambulisha kwamba yule mtu ni nani. Ndiyo maana nyota inaweza kuharibiwa, inaweza kuchafuliwa, inaweza pia kufutwa, inaweza kufunikwa isiangaze. Sasa nataka nikwambie mambo machache kwamba utajueje kwamba nyota yako imeharibiwa. Utajueje kwamba nyota yako imeharibiwa? Kitabu kile cha Ayubu sura ya 3 mstari wake wa 9. Ayubu sura ya 3 mstari wa 9, maandiko yanasema nyota za mapambazuko yake na ziwe giza, wala nitasoma tena. Nyota za mapambazuko yake na ziwe giza, na atafute mwanga lakini asiupate, wala asiyaone makope ya asubuhi. Kumbe utagundua dalili mojawapo ya kuona kwamba nyota yako imeharibiwa ni kuona giza kwenye kila jambo ambalo unafanya. Watu wengi kila jambo unafanya unaona hamna mwanga, hamna tumaini. Unakosa kibali kwenye kila jambo unalofanya. Ujue nyota yako imedhulumiwa. Lakini pia kufanya mambo yasiyo na lazima. Unakuta mtu anafanya vitu visivyokuwa na lazima, havina maana. Baada ya kutumia muda wake mwingi kufanya vitu vya maendeleo, anatumia muda wake mwingi kupoteza kwa ajili ya mambo yasiyo na maana. Ujue mtu wa aina hiyo nyota yake imepotea, imeibiwa. Lakini anapoteza anachopata, anafanyia jambo lisilo na maana, anapoteza alichopata. Kwa sababu gani? Ameshatabiliwa kwenye ulimwengu wa roho kwamba nyota ya mapambazuko yake, yani yeye maisha yake yote asije akaona pambazuko. Na hayo ndio baadhi ya mambo ambayo yanamtambulisha mtu kwamba nyota yake imedhulumiwa au kuibiwa. Haleluya. Shalom shalom. Apostle Elisha naongea. Haleluya. Amina.